Mataifa yanayoendelea yanahudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa mjini Katowice, Poland, na yanazitaka nchi zilizoendelea kuongeza kiwango cha fedha walichoahidi awali kugharimia mipango ya kukabiliana na athari za kuongezeka kwa joto duniani. Wito huo ulitolewa jana wakati mvutano ulipoanza kujitokeza juu ya vipengele vya kiufundi ndani ya kitabu cha kanuni. Wawakilishi wa nchi zinazoendelea wanasema fedha zinabidi kuongezwa ili kuweza kutekeleza mipango ya kupunguza uchafuzi wa mazingira nchini mwao. Mark Lutes, mshauri mwandamizi wa sera za hali ya hewa wa mfuko wa kimataifa wa wanyamapori WWF, anasema masuala yanayosababisha mvutano ni yale ya ambayo yanaweza kushughulikiwa kwa haraka na kuweza kutatuliwa.
Of course, where we're seeing the same dividing lines and sticky issues that we always see.
Bila shaka tunaona migawanyiko ile ile na masuala yenye utata iliyokuwa ikijitokeza daima.
There's differentiation between developed, developing countries, finance, compensation for loss and damage.
Kuna tofauti kubwa ya kati ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea katika upande wa fedha, kugharimia hasa hasara zinazotokana na uharibifu wa mazingira.
These are very difficult issues, and the negotiators this week will sort them out as much as possible.
Haya ni masuala magumu kabisa, na wajumbe wiki hii watajaribu jinsi wawezavyo kuyatanzua na kuwasilisha kwa mawaziri wiki ijayo kwa matumaini watafikia makubaliano.
They'll narrow down the options, and then they'll go to ministers next week to hopefully get a final.
Umoja wa Mataifa una lengo la kuchangisha dola bilioni 100 kila mwaka kuanzia mwaka 2020 kwa ajili ya miradi inayohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na katika kuongeza motisha, Benki Kuu ya Dunia ilitangaza Jumatatu kwamba itatoa dola bilioni 200 zaidi katika kipindi cha miaka 5 kuanzia muongo ujao. Waziri wa mataifa yote yanayoshiriki wataanza kukutana wiki ijayo kutayarisha makubaliano ya mwisho kuwasilisha kwa viongozi kabla ya kumalizika mkutano hapo Desemba 14.